Wale hamjaolewa na mjaoa.
Kabla hujaongea point yako, imagine niko 32 years na bado sijaoa.
Sasa sijui kama naweza taka msichana. Unaweza kweli?
Naweza, but ni kama nimezoea kukaa peke yangu.
Utakaaji mwanaume na kwa nyumba peke yako? Utakaaji? Mungu ameumba mtu na mtu wake. Mtu na mtu wake. How? Unafanya masturbation?
Mi sifanyi masturbation, ni venye nimekuwa na bibi nikanyang'anywa.
Unyang'anywe mke wako? Kwa nini unyang'anywe mchumba yako?
Kuna siku amekuja nyumbani late na alikuwa ameanza hii mambo ya mpango.
Stop.
Ni nini tena?
Usiniambie mambo ya mpango wa kando.
Oh my God.
Stop nonsense.
Sasa nikwambie nini basi?
Niambie your weaknesses.
Really?
Don't tell me about mpango wa kando.
Mi alinicheat nikamwambia rudi kwenye alikuwa anatoka.
Yeye si malaika.
Oh my God.
Pastor Maina, usiseme hivyo, that girl is an angel to me.
He is not an angel.
So unamaanisha yeye ni?
Ni nugu ya kurukaruka kwa miti.
Come again.
Ni nugu ya kurukaruka kwa miti. Kabla ya kuoe alirukaruka huku. Anajua test ya vitu nyingi sana.
Yesu!
What did you say?
Anajua test ya vitu nyingi sana.
Guy, Pastor Maina, ni vitu gani unaongelea?
No, they where God keep you abeg.
Sasa tufanye aje?
Sometimes practice giving.
Kiaje sasa?
Chukua karatasi, andika wale majina unaweza kumbuka ya hiyo matakataka mlikuwa nao. Upasue.
No, they where God keep you abeg.
Upasue hiyo majina yote kwa jina la Yesu. Hamtaona anga yangu tena. Utupe kwa jiko na useme imekwisha hiyo.
Na mimi sina jiko, mi hutumia gas.
Mjinga wetu.
Allah. Allah.
Wewe ni ng'ombe tu.
Really?
Sasa ndo unitusi.
Najua leo ni kama nimekasirika.
Niambie tu what next. Naweza tu hata itupa kwa pipa.
Utoe sadaka upelekee kuhani wako.
Alafu kwa hiyo karatasi hadi huyu wife yangu niandike jina yake. Ai, Pastor Maina.
Ule alienda na akaolewa. Uwe tindo hau ng'ombe ĩno. Ai. Uwe tindo hau ng'ombe ĩno. Ai.
Sasa ndo unitusi surely.
God have mercy upon us.
Ni aibu sana nitoke kwako bila kusaidika.
Si uoe huyu ng'ombe wewe.
Of all the people. Hata heri huyu mumama sasa.
Umekucha.
What?
Kwani unamjua?
Huyo alikuwa my former girlfriend.
Yesu!
What did you say?
Huyo alikuwa my former girlfriend.
Oh my God. Hey God.
Nilimtisha sana huyo.
God. What kind of temptation is this one now?
God have mercy upon us.
Na ako na mtoto kweli?
Msichana moja.
Na huyo msichana wake ana mtoto?
Hana mtoto.
Wow.
At least bure ningeitwa babu na hizi miaka 32.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
I hope ako na pesa.
Pesa zake ziliisha.
Emotional damage.
Huyu mama alikuwa na mtu. Huyo mtu akamwendea kwa miti shamba akamfilisi.
Kama ni hivyo basi.
I'm single. I'm dating. You know that I'm dating.
Chief General Commander.
My friend.
Mnanichanganya sasa, kati yenu nani ndio the real Chief General Commander?
Mimi, my friend.
Hapana, hiyo ninalea. Hakuna hiyo. Hapana, hiyo no.
Unalalamika kama nani?
Commander. Mimi ndio kusema.
Sasa kati yenu nani anadanganya?
Ni wewe, my friend.
Sio mimi. Sio mimi.
Wewe hata ile maneno unazungumza inaoneshana.
Unasikia wewe?
Nani huyo?
Wewe.
Wewe. Acha tuachie hapa. Sitaki kukubana na wewe.
Mambo bado.
Hapa mwezi kusana. Wewe. Wewe. Wewe.
Unasikia wewe?
Lakini si wewe ni pastor.
Ah, hapana. Nimekataa hiyo. Mimi ni Chief General Commander. Kikoa unaitika.
Maneno yenu ni magumu, acha niongee na Omosh. Omosh Jakababa.
1 hour.
Briefly, unaogopa vitu ngapi kwa hii dunia?
Mimi naogopa vitu nne. Ya kwanza naogopa Mungu. After Mungu naogopa Raila Amolo Odinga. Tatu, naogopa familia yangu. Mwisho kabisa mimi naogopa njaa.
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
Uogopi kufa?
Najuaga nitakufa. Sasa mimi mwoza, mimi sio muoga.
Bwana, watu sio wajinga bwana. Watu sio wajinga vile mnadhani.
Alafu kwa hii video ni nini ilifanyika?
Niliona Subaru. Na mimi kitu Subaru ilifanya kwa nyumba yangu, mimi ndio najua. Kitu Subaru ilinifanyia, mimi ndio najua. Na hata sasa hivi watoke pale, nitaenda.
Who did this to us?
Mimi kama Abdullahi Yusuf.
Come again.
Mimi kama Abdullahi Yusuf.
Really?
Sheikh.
Kumekucha, kumekucha.
Mohamed Ali. Hii Kenya bila Raila Amolo Odinga.
Rudia tena.
Bila Raila Amolo Odinga.
Mama we.
Hakuna kitu inaweza sawa.
Ati umesema ni?
Hakuna kitu inaweza sawa.
It is true.
Yesu.
What did you say? Anaongea ukweli.
Allah. Allah.
William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua. Serikali ya William Samoei Ruto. Tuliambiwa ni bottom up.
Alafu
hatukusikia.
Na nilikuwa nimewawarn.
Imefika wakati mwenye macho ambiwi tazama.
Hakuna shida.
William Samoei Ruto akaongea na Sakaja.
Si ndio?
Akasema
We will not have any hawking on the roads.
Really?
Kutandika vitu kwa barabara? Zero. That one we will not have.
Jesus Christ.
You are not serious.
Hata hapo Muthurwa, hapo bus station.
Ah, hapana.
Unasikia wewe?
Nimekataa hiyo.
Ruto anataka tuende maandamano.
Wewe unajuaje?
Kulingana na vitu anafanya. Anataka tu tuende maandamano. Akasema naona asla wengine wako town. Endeni mumwage mayai yao.
Iligulwa.
Zote chini.
Waligula.
Sasa hiki William Samoei Ruto ana deal na yeye hii Kenya. William Samoei Ruto ana deal na wewe mwenye huna kitu.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
It is true.
Yesu.
What did you say? Anaongea ukweli.
Mulisema ni hustler. Ruto deal na hustler. Deal na sisi. Deal na sisi ni hustler. Deal na hustler. Walisema si uchawi ni maombi.
Ni maombi. Sio juju, ni maombi.
Sisi tulikubali kukula uchawi yetu na uchawi ni tamu.
Kisii kuna uchawi inaitwa kababa.
What did you say?
Kuna uchawi inaitwa kababa. Mtu anakiwekewa hiyo anakaa chini ya kitanda.
God have mercy upon us.
Dem wa FB.
Yes.
Mambo vipi?
Niko fresh barida na mshukuru Mungu nimeamka leo mvua haijanyesha na hakuna El Nino Nairobi. Wasichana tumemaliza kunyesha, tuko salama salimini, tuko safe days, tunangoja kukula fare.
You say what?
Tunangoja kukula fare.
Unasikia wewe?
Lakini mvua ni baraka, hapo ndio umekosea.
Mvua ni baraka lakini si side nyingine. Unajua kunanga kitu mbaya kama mkulima apande na kukose kunyesha. Yaani kwa hiyo paragraph yetu hakuna kitu mbaya mwanaume apande na kukose kunyesha.
Okay, tuachane na hiyo. Kuna mshahara imenisumbua nikaona tu nikufikishie.
Ndio hiyo hapa. Ehe.
Umeona, unajua Bahati Kenya amebaia
Bahati.
Wachana na kubai. Bahati is the man of the year.
Really?
Nyinyi wengine mko na makunguni, mko na trash, mko na mascam, mko na machita. Nimekuwa tunaambia watu nani, Bahati is the husband of the year. Nyinyi wengine mnaleta makunguni, masinacha, maviroboto, yani majibreka, mapandirimuko huko nje. Bahati is the only husband of the year. Bahati anajua kutunza mwanamke kuliko serikali.
If I decide to release this vertical one on you.
Yaani Bahati angekuwa president, wanawake wote sasa tungekuwa Nigeria.
Hakuna, uongo hiyo. Uongo hiyo.
Yaani kumnunulia gari ndio inafanya useme hivyo.
Wacha nikuambie, wanawake wengine sisi tumepitia. Mimi boyfriend asha Si boyfriend, mimi ni virgin.
What are you saying, bwana?
Oh, my boyfriend ile ya kirafiki.
What are you saying?
Asha surprise na somo moja na aliniambia nichukue mbao nimrudishie 8 bob.
You will end up in McDonald's.
Lakini imagine Bahati. Bahati akachukua bibi yake akampeleka kwa Hinihela.
What? Bro, what are you talking about, man?
Hiyo kitu ya kuosha mtu inaitwa nini?
Oh!
Azi sijui ni saluni alafu ile ya kufanywa body insurance ama hey! Ile ya kusafisha mwili mzima. Yaani Bahati akaenda kulipia Diana B. Alimlipia 100K wamuoshe tu Rosecoco.
Hata siwezi.
Mama we.
Kuna wanaume wengine sana sana wakayola akina Kevo akina Brayo. Unapata amekupata umekula masukuma unaenda unampea date anakuambia oh, josha Rosecoco inakaa sukuma. Pelekeni pia wanawake wenyu tuoshe maroskoko kwa
Sasa apeleke na huko hiyo 100K unadhani kila mtu ako nayo?
Ndio nimesema Bahati is the husband of the year, wengine ni matrash, wengine ni maskam. Alafu amempatia gift ngapi? 7. Alafu kuna wengine wanapewa gift kwa imani hadi Range Rover. Range Rover. Range Rover yenye Bahati amepea Diana. Hata MCA wetu kwa ushauri, na MCA wetu anaendesha Probox sana. Alafu nataka kusema, alafu wanaume Kenya hakuna wanaume, mwanaume mwenye tuko naye Kenya ni Bahati peke yake, na relationship yenye nadumu ni ya Bahati na Diana B. Hii ingine nyinyi mko kwa attachment, mko kwa attachment. Attachment unakula unawacha. Attachment unakula unawacha.
Why are you running?
Husband of the year.
Unajaribu kuambia nini hawa mademu wa Kenya sasa?
Najaribu kuambia Hapana, si kudate Bahati.
Wadate Bahati ama?
Bahati ametunza ndoa yake. Ndio maana Diana B amezaa watoto watatu lakini ni mrembo kuniliko. Unaona mimi nimekaa nimezeeka na hata ningali
Umesema he is the only husband of the year. Hao wataenda wapi?
Ndio najaribu kusema Diana ndio mwanaume mwenye yeye.
Come again.
Diana ndio mwanaume mwenye yeye. Bahati ndio mwanaume mwenye anajua what is, yani maana ya kukuwa na mwanamke kwa ndoa. Wengine tu wanakupiga kila kitu, si ya kupiga kuni, si ya kupiga makofi. Unampikia, unamfulia, anaenda kukuchiti huko nje.
Allah. Allah.
Yaani wanaume wa Kenya kitu wana surprising na wanawake ni heartbreak.
Shida hamna makali.
Na masaidi chick yenye hata wana makalio na tong. Na mimi naambianga wanaume, make sure ukikuwa na cheater, make sure side chick ni mrembo kuliko wife yako. Ndio at least wife akikushika na side chick yakuja akae chini aseme kweli mzee yangu hapa kweli naye ameenda nje, lakini mali inaweza nitoa kwa ndoa. Lakini wewe mwenyewe wife anakaa better, side chick anakaa nyani. Mtu kichwa imehanga hapo kama ngumi, onda kumchiti huko nje. Wewe na umepotoka akili.
Mo gbé o, tèmi bàbá mi o.
Unachiti na uko na 200 kwa M-Pesa. My friend, amka, work hard. Work hard hata nunulie bibi yako bra peke yake.
So unaambia wanaume wa work hard.
Wanaume work hard. Mwanamke hawezi kubebea mimba unakuja au surprise, kazi yako ni kumplay huko nje. Time amebeba mimba miezi 9 unanyanya huko nje, umefunguka kama ofa ya
Ya Bahati ni kuwork hard ama ni kubarikiwa?
Bahati ni kubarikiwa na kuwork hard.
Yesu!
What did you say?
Kuwork hard. Work hard. Unajua Bahati Mungu anambariki kwa sababu Bahati ana handle wife. Vile Biblia inasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Nyinyi wanaume wengine mwanamke akikula fare unaanza kusema wao amekula fare. Biblia inasema wewe sisi ni viumbe dhaifu na kiumbe dhaifu kinaweza kula fare.
Mkule fair.
Si mimi ni kiumbe dhaifu lazima nikule fare. Biblia inasema mwanaume ndiye atasuffer, not ladies.
Kukula fare haimaanishi ati si unaitisha tu pesa, ninahitaji pesa ya matumizi. Si
Hakuna anahitaji pesa ya matumizi. Huku 200 ni fair.
Mtu anakula shilingi 200 unasema amekula fare.
Kwani kutoka hapa Kayole mpaka Tausi ni 50, si ni fair?
Na 200 ni fair. Kama unatumia dem less than 5000 ya fare, wachana relationship, unateseka.
Ai?
I would like to be a terrorist.
Oh my God.
Hiyo unateseka bwana. Huwezi kuwa na shilingi unatumia dem shilingi 500 unasema amekula fare. My friend, you are suffer.
Kama hamtaki kwenda date mngesema kwa sababu.
Kama hutaki relationship wewe achana nayo. Unapeleka matamaa huko, unapeleka demo out kwa kibandaski.
Una
Msichana wenyewe anakalia form hii inakaa sub chief yenye tunaenda kufanya kesi ya mamimba. Anakalia benchi hivi, anaamuka kadresi kashakatwa nyuma. Ama benchi imemchuna makalio, msichana wenyewe amepata injury. Wewe unasema ati ni date. That is not date. If you don't have money, wachana na dating. Wache bahati ya date tu bana bi. Bana bi. Bana bi.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Sisi tukue fan. Kama huna pesa.
So unajua 5K ni mshahara ya mtu full month.
Hiyo ni mshahara ya mtu. Si tu save baba, fungue biashara ndogo ndogo.
So atume yote.
Ukikuwa na pesa ndio ingie kwa relationship. Ndio maana siku hizi wa baba wanatunza wasichana kuliko serikali.
Mama we.
Juu mbaba saluni anajuanga ni 10,000. Mwanaume sahi sana sana, mwanaume sahi wa Kayole mwambie, "Hi babe, niko kwa periods." Anakuambia niko na kutumia 40 bob, tafuta 10 ununue Always. Wewe ni mwanaume ama wewe uko na mtoto wenyewe tabia?
Si maisha ni kusaidiana.
Hakuna cha kusaidiana.
Kama uwezo wake unafika hapo.
Ulisema mapenzi bila pesa ni kama Kenya bila president. Hakuna drama. Lazima mapenzi ikuwe na pesa. Token. Token, token, token.
Aya sasa,
Kama mapenzi ya Mungu unalipia offering, mapenzi yangu mbona usilipie?
sasa nini unajaribu kuambia mademu sasa nao kwa
Mimi naambia kwanza Diana B, congratulations. You deserve. Diana B uko na roho safi. Nishaikutana na Diana B by the way. Nilijiona mimi ni dande.
Ai?
Diana B ni mrembo kupindukia. Ako na mkono soft. Mimi nilimsalamia akafikiri ni mwini ya jembe. Ni barabara ya kuingia Kayole.
mwini ni nini?
Mwini ni hiyo kitu ya kufix kwa jembe ndio hiyo kijiti.
Mpini.
Mpini ya jembe. Mpaka nikamwambia Diana chukua uzito. Juu niliona ndamgwarua mkono.
Uko sure kumuumiza?
Sikumuumiza, Diana ni mrembo. Na
So ana deserve hata gari ingine ama hata
Ana deserve. Mimi naambia hata hawa wasanii wakubwa wengine hakuna relationship yao inawa kama ya Diana B na Bahati. Najua sasa wanasema ni show off, ni show off. Nyinyi pia tuoneshe show off yenu.
Kuku wewe. Ah, boy.
kuna pastor alisema kama unaitwa Diana una ndoa.
Diana na Bahati ndio the best couple. Sisi wengine tuko kwa attachment, na kwa lesson, tunasoma ma past paper. Tunasoma ma past paper. Na imagine Diana analetewa Range Rover. Alafu kuna msichana hapo hivyo amebomolewa mpaka huko chini imekuwa loose.
It is what it is. It is what it is.
Kama pikipiki haina brake na hujai pewa hata 100. Kavaa hadi pandi kabla hata kanaisha unafundika kando hivi. Na unasema uko na boyfriend. My friend, unaumizwa tu mwili. Yule jamaa anajaribu kulalisha hii uchumi, zinaangalia shida na hujaingia kwa ndoa, achana eh.
It's only game. Why you have to be mad?
We leo umeamulia wanaume kabisa.
Leo umetuamulia.
Wanaume mtafute pesa. Hii mambo ya baby nielewe kwa shida na raha, achia kanisa, hiyo pastor ata preach.
Mjinga wewe. Really?
Nyinyi mnamalizia pastor content. Acha baby. Kindly nielewe. Nitakupenda kwa shida na raha. My friend, utateseka. Wanaume tu wakishasoma katiba huwa wanakuacha kama miadarati.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni uongo.
Sababu
Sasa na population kubwa ya Wakenya hawana pesa kama Bahati.
Ati.
kwa hiyo wana so work hard. Kuna makazi, kuna hustle fund.
Si mtakaa mkiwa mjaolewa.
Kuna hustle fund, simukope hustle fund.
Simbo, Simbo, Simbo.
Hustler Fund ya saa 5.
Hustler Fund ni kununulia, kutumia.
Neri tukose kuolewa na wazungu wako.
Saa 5 inunue nini?
Tunangoja hata Waarabu wakuje Kenya, hata kama wako na viberiti tuwavumilie tu ndoa. Ni heri nililie Saudi Arabia kuliko nikae Kenya na mtu manipei hata 100. Anakuangalia hivi ati mami you are so beautiful. So beautiful na mapimples zimejazana kama ngwekwe kwa shamba.
What do you mean by that?
Ngwekwe ni ile mmea yenye nameanga ni wanted kwa mahindi. Pesa, money or tax.
Unalala kwa nini na hauna pesa? Hauna kakitu kwa mfuko?
Nunulia wanawake magari. Unapata mtu wako kwa relationship karibu 7.
Wewe umebaiwa
Na hata huna baiskeli, wewe mwenyewe uko na walking style ya bata. Mungu ameridhika na walking style yako. Na unasema mami, mami.
Bahati ndiye aite Diana B mami. Nyi wengine tuiteni chini ya ID mpaka mpate akili. Kama mimi naitwa Rose Wafula, niite tu Rose Wafula. Hii mambo ati ya mami mami. Unafikiri mami anatunzwa na maombi? Mwanamke anatunzwa na mshahara.
Period.
Who did this to us?
God have mercy upon us.